Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo. Basi nawakaribisheni sana katika kipindi chetu, nawakaribisheni sana katika somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na leo tuko sehemu ya 11 ya somo letu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kinasema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Kipengele hiki kinachosema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele tulianza kukiona tangu sehemu ya 10 ya somo letu. Kwa hiyo ndugu ambaye hujapata sehemu ya 10 ya somo letu, ni kuombe sana kasikilize somo sehemu ya 10. Tumeweza kuweka hicho kipengele, na hivyo nimeonelea leo kwa kuwa Mungu ameweza kutupa nafasi tuweze kuendelea na sehemu ya 10 ya 11 ya somo letu, ikiwa ni kipengele kile tulichokianza katika sehemu ya 10 kinachosema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa wema wako wote na ukarimu wako wa ajabu. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa tena kujifunza. Tunaomba Mungu wetu katufunulie, maana pasipo ufunuo wako hatuwezi elewa jambo lolote. Naomba kwa ajili ya rafiki yangu mpenzi na mfuatiliaji wa masomo haya, endelea kumbariki na endelea kumuongoza katika kujua ukweli. Ninaomba kwa ajili yangu, maana nami ni mwanadamu tu, nitumie kama chombo Baba, nifunze, maana na mimi sielewi lolote bila uwezo wako. Sema ndani yangu na mwisho utukufu uwe wako. Tunaomba hayo machache tukiamini utatuongoza, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu, nikukaribishe katika somo letu linalosema ufunuo wa uungu leo. Na hapa sasa tuko katika sehemu ya 11 ya somo letu. Tuko sehemu ya 11 ya somo letu. Kwa hiyo sasa niweze kukuomba tuweze kuendea na sehemu hii ya 11. Katika sehemu hii tutaenda kuona mada inayosema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Sehemu hii tulianza katika sehemu ya 10 na leo tuko sehemu ya 11 iliyokuwa inasema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Labda hapa nitasema machache ili tuweze kuendelea na kipengele hiki ambacho kinasema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Tuliona katika maandiko matakatifu kwamba kuna Roho mmoja wa milele. Tulisoma katika Waebrania 9:14. Waebrania 9:14 inaeleza kuna Roho wa milele. Sasa tulianza kuchunguza tukaona kwamba Baba ni Roho na Baba ni wa milele. Hivyo Baba ni Roho wa milele. Tulisoma maandiko hayo na tukaja tukaona kwamba kipengele kuwa Mwana ni Roho, yani Kristo. Kristo ni Roho na Kristo ni wa milele. Tukaona kwamba Kristo naye ni Roho, ni Roho wa milele. Kwa hiyo tukaona Baba ni Roho wa milele na Kristo ni Roho wa milele. Na tukasema kuna Roho mmoja wa nini? Wa milele. Hivyo Roho mmoja wa milele ndiye ambaye ndani yake kuna sehemu ya Baba na sehemu ya Mwana. Kwa hiyo Baba na Mwana tukaona kwamba ni Roho mmoja wa milele, na tukaona kwamba Baba ni Mwana, Baba na Mwana ni wamoja. Tulisoma katika lile fungu la Yohana, nisome Yohana 10 fungu la 30, andiko ambalo lilikuwa likisema, naweza soma hapo rafiki, Yohana 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu umoja. Maneno haya aliyasema Yesu. Yesu alisema kwamba yeye na Baba ni wamoja. Yeye na Baba ni wamoja. Sasa tuliweza kuona ni kwa namna gani Kristo na Baba ni wamoja. Tuliweza kuona kwamba Kristo na Baba ni wamoja kwa sababu wameshiriki roho mmoja. Kristo na Baba ni wamoja kwa sababu wameshiriki roho mmoja. Na hapa tuliweza kuona katika fungu hili la maandiko, fungu ni Warumi 8 mstari wa 9. Twende hapo rafiki, wakati tunapoendelea na kipengele hiki. Warumi 8 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema katika Warumi 8 mstari wa 9 kwamba lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo ndani ya muumini, maandiko yanasema mtu akiwa na Roho wa Mungu, anasema huyo haufuati mwili. Na andiko hili pia linasema mtu akiwa asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Tuliweza kuona kwamba ndani ya muumini, muumini anatakiwa kuwa na Roho wa Mungu, muumini anatakiwa kuwa na Roho wa Kristo. Lakini je, Roho wa Mungu na Roho wa Kristo ni roho mbili tofauti? Hapana. Tuliona kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana. Na katika sehemu ya leo tutaendelea hapa hapa, tutaanzia katika hicho kipengele kuendelea kulithibitisha jambo hili kwamba Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Tuanze na Roho wa Baba. Tuanze na Roho wa Baba. Tunapoyasoma maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Hapa tunaweza tukalinganisha maandiko haya mawili. Andiko la Mathayo 10 mstari wa 20, Mathayo 10 mstari wa 20 na Marko 13:11. Hebu tulinganishe maandiko hayo. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 10. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo maandiko yanasema anayesema ndani ya waumini ni Roho wa Baba, ni Roho wa Baba. Huyu Roho wa Baba anayesemwa ndani ya waumini ametambulishwa tena kama nani? Katika kitabu cha Marko tulilinganisha andiko hili na Marko 13:11. Marko 13:11 anasema kwamba na watakapo wachukua ninyi na kuwasaliti, na watakapo wachukua ninyi na kuwasaliti, msifikiri kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa sasa Saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Kumbe anayesema ndani ya waumini ni Roho Mtakatifu. Sasa Mathayo 10:20 tumeambiwa anayesema ndani yetu ni Roho wa Baba. Alafu Marko 13:11 tunaambiwa anayesema ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo tunagundua kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Na katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 8. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 8, neno la Mungu linasema, basi yeye anayekataa hamkatai mwanadamu, bali Mungu anayewapatia ninyi Roho wake Mtakatifu. Anasema Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu. Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba. Tunaweza kuenda kuona pia kwa Kristo. Tuweze kuona pia kuhusu Roho wa Kristo. Maandiko yanasemaje kuhusu Roho wa Kristo? Hapa pia tutalinganisha maandiko mawili. Tutalinganisha andiko la Petro wa pili 1 mstari wa 21 na Petro wa kwanza 1 mstari wa 10 hadi wa 11. Tuanze na andiko hili la Petro wa pili 1:21. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 1 mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba unabii haujaletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwamba ambaye aliwaongoza mitume na manabii au ambaye aliwaongoza manabii kuliandika neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Hebu tulinganishe huyu Roho Mtakatifu aliyowaongoza mitume na manabii anafafanuliwa pia kama nani? Katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10 na wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10 na 11. Neno la Mungu linasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaofunuliwa baada ya hayo. Maandiko yanasema manabii walikuwa na Roho wa Kristo, ndiye alikuwa akitangulia kuyashuhudia mambo ya musuo Kristo. Kwa hiyo kumbe Roho aliyekuwa akiwaongoza manabii, maandiko yanamrejelea pia kama Roho wa Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Roho Mtakatifu pia anarejelewa kama Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu anarejelewa pia kama Roho wa Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika maandiko kwa uwazi kabisa anarejelewa kama Roho wa Baba na anarejelewa kama Roho wa Mwana. Unapoyasoma maandiko matakatifu kwa uwazi, Roho Mtakatifu anarejelewa kama Roho wa Baba na anarejelewa kama Roho wa Mwana, yani Holy Spirit. Anarejelewa kama Roho wa Baba na anarejelewa kama Roho wa Mwana. Na unapoangalia Roho Mtakatifu ni mmoja na kuna Roho mmoja tu tunayepewa. Hebu tuyasome pia maandiko haya jinsi yanavyoweza kulisema jambo hili. Tupitie maandiko haya rafiki. Wakorinto wa kwanza 12:13, kitabu ni cha Wakorinto Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Nasi, anasema tu huru, nasi sote tumenyweshwa roho mmoja. Maandiko yanasema kwamba katika roho mmoja sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja, ikiwa tuko Wayahudi au ikiwa tuko Wayunani. Anasema sisi sote tumenyweshwa roho mmoja. Kwa hiyo roho tunayepewa ni roho mmoja. Roho tunayepewa ni roho mmoja, na ndiyo tumeona maandiko, huyo roho mmoja ya maandiko yanamrejelea kama roho wa Kristo na maandiko yanamrejelea kama roho wa Baba. Tumenyweshwa roho mmoja. Katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Kitabu ni cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja. Maandiko yanasema kuna mwili mmoja na kuna roho mmoja. Kuna mwili mmoja na kuna roho mmoja. Kitabu ni cha Waefeso 2:18. Waefeso 2:18, neno la Mungu linasema, kwa maana, anasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa hiyo katika roho mmoja sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba. Na huyu roho maandiko yanamsema kama nani? Kitabu ni cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho mwanaye mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Maandiko yanasema tunapokuwa wana, Mungu anamtuma Roho wa mwanaye ndani ya mioyo yetu, na huyo Roho wa mwanaye ndipo tunaweza kusema Baba. Ndipo tunaweza kusema Baba wakati Roho huyu anapokuwa ametumwa ndani yetu. Kitabu ni cha Wafilipi. Kwa hiyo Roho huyu tunayepewa, maandiko yanasema ni Roho wa mwanaye. Katika kitabu cha Wafilipi 1:19. Kitabu ni Wafilipi 1:19, neno la Mungu linasema, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Kristo. Kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Kristo. Maandiko yanasema tunaruzukiwa Roho wa Kristo, yani tunapewa Roho wa Kristo. Sasa huyu Roho wa Kristo tunayepewa, maandiko yanamrejelea pia kama nani? Kitabu ni cha Timotheo, Timotheo wa pili 1:14. Timotheo, kitabu ni cha Timotheo, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:14. Neno la Mungu linasema, ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Kwa hiyo maandiko yanasema Roho Mtakatifu ndiye anayekaa ndani yetu, na maandiko yanamrejelea Roho Mtakatifu kama Roho wa Baba, na maandiko yanamrejelea huyo Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu kama Roho wa Mwana. Ndiyo maana tunasema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Hivyo Roho Mtakatifu ndani yetu ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana. Roho Mtakatifu ndiye Roho mmoja wa milele. Roho Mtakatifu ndiye Roho mmoja wa milele. Na kwa huyo Roho mmoja wa milele ndipo tunaona muunganiko wa Baba na Mwana.
Kupitia huyo Roho mmoja wa milele, hapo ndipo kuna muunganiko wa Baba na Mwana. Kwa hiyo Baba na Mwana wana muunganiko wao katika huyo Roho mmoja wa milele. Ndiyo maana Yesu akasema katika ile Yohana 10:30 kwamba mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Umoja huo tunauona kwamba Baba na Mwana wameshiriki Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo wakati Roho huyu mmoja wa milele anapokaa ndani yetu, au wakati Roho huyu mmoja wa milele anapokaa ndani ya muumini, ni Baba na Mwana ndiyo wanakuwa ndani ya huyo muumini. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 23. Yohana 14 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasemaje? Anasema Yohana 14:23. Twende pale rafiki. Yohana 14:23, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hiyo ni Yohana 14:23. Yesu anasema kwamba mtu akimpenda atalishika neno lake, yeye Yesu na Baba watakuja kufanya makao ndani ya huyo mtu. Wanakuja kufanya makao ndani ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu ni uwepo wa Baba na Mwana ndani yetu, ni uwepo wa Mungu na Kristo, ni uwepo wa Baba na Kristo ndani yetu. Na ndiyo unaona kwamba Baba na Kristo wana muunganiko katika Roho mmoja wa milele. Hivyo Roho Mtakatifu ndiye Roho mmoja wa milele, na kwa huyo Roho mmoja wa milele ndipo tunaona muunganiko wa Baba na Mwana. Hivyo Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Roho mmoja wa milele alijinakilisha, alijigawanya mara mbili. Roho mmoja wa milele alijinakilisha, alijigawanya mara mbili. Huwa napenda kutumia mfano wa hii karatasi kwa ajili ya kuonyesha nini maana ya kujinakilisha. Kwa ambaye hauelewe kujinakilisha, maana yake kujigawa mara mbili ni kama kuona kwamba unaona karatasi hii ni moja, hivi sasa ni moja. Ndipo ambapo tunaona kwamba kulikuwa kuna Roho mmoja wa milele, na yule Roho mmoja wa milele alijinakilisha. Yule Roho mmoja wa milele alijinakilisha, kama tunavyoweza kuona, Roho mmoja wa milele alijinakilisha. Roho mmoja wa milele alijinakilisha, kisha zikawa sehemu mbili za huyu Roho mmoja wa milele. Sehemu moja ya Roho mmoja wa milele ndiyo tunairejelea kama Baba, na sehemu nyingine ya Roho mmoja wa milele ndiyo tunairejelea kama Mwana. Baba hana mwanzo na Mwana naye hana mwanzo. Baba ni wa milele, Mwana naye ni wa milele. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu. Muunganiko wa jambo hilo kwa mujibu wa maandiko, ili maandiko yasiweze kuleta mkanganyiko, utaweza gundua kwamba Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Na ndiyo maana wale wanaofundisha kwamba Kristo kuna sehemu alianza, ni kwa sababu hawaijui siri hii kwamba Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo Roho moja ya milele ilijinakilisha, yani ilijigawa mara mbili. Sehemu moja ndiyo tunairejelea kama Baba na sehemu nyingine ndiyo tunairejelea kama Mwana. Ndiyo maana maandiko yanaeleza Kristo ana mwanzo na ana uwepo wa kujitegemea. Amekuwepo yeye mwenyewe. Amekuwepo yeye mwenyewe. Maandiko yako wazi hapo katika roho ya unabii kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo Roho mmoja wa milele alijigawanya mara mbili. Sasa tukatafakari juu ya Roho Mtakatifu, maandiko yanavyoweza kusema. Tukaone hapa kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Niweze kuchambua juu ya jambo hili. Roho Mtakatifu, yani Holy Spirit. Holy Spirit. Nitaanza na neno Roho. Nataka tuweze kulichambua jambo hili kwamba Roho Mtakatifu, lakini kwa mujibu wa maandiko tuanze na jambo hili Roho. Tuanze na jambo hili Roho. Jambo hili Roho, maandiko yanatuonyesha kwamba Roho ni Baba Na maandiko yanatuonyesha Roho ni Kristo, yani mwana. Maandiko yanatuonyesha Roho ni Baba na maandiko yanatuonyesha Roho ni mwana. Andiko gani linalotuonyesha Roho ni Baba? Ni Yohana 4 mstari wake wa 23 na 24, ambapo hapo tunasoma kwamba Baba ni Roho na wale wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu wao wamwabudu. Mstari wa 24 ndio anamfafanua Baba kwamba Baba ni Roho. Kwa ule mstari wa 24 katika Yohana 4 mstari wa 24 maandiko yanaposema Mungu ni Roho, hapo mstari wa 23 unamfafanua aliyetajwa hapo kama Roho ni Baba. Kwa hiyo Baba ni Roho kwa mujibu wa hiyo Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Lakini pia Mwana Kristo ni Roho, Kristo naye ni Roho kwa mujibu wa fungu la Wakorinto wa kwanza 15:45, maandiko yanasema kwamba Adamu wa pili ni roho yenye kuuisha, yani Kristo ni roho yenye kuuisha. Na kwa mujibu wa fungu hili pia linasema Kristo ni roho, Wakorinto wa pili 3:13, Wakorinto wa pili 3:13. Na fungu hili nalo linasema basi Bwana ndiye yule Roho, basi Bwana ndiye yule Roho. Ukilisoma fungu hilo vizuri la Wakorinto wa pili 3:17 katika Biblia ya Kiingereza ya King James Version linaeleza the Lord is that Spirit, yani Bwana ndiye yule Roho. Kwa hiyo tukianza na neno Roho, yani neno spirit, maandiko yanasema Baba ni Roho na maandiko yanasema Kristo ni Roho. Yani Roho ni Baba na Roho ni Mwana. Twende kwa neno mtakatifu, yani neno holy. Ukienda kwa neno mtakatifu, maandiko yanasema mtakatifu ni Baba na maandiko yanasema mtakatifu ni Kristo. Sasa tuende kwenda kwa hili neno mtakatifu, labda tuweze kuingia katika maandiko ili tuweze kuliona jambo hili mtakatifu. Sasa tuone na jambo hili mtakatifu. Hebu tuende katika maandiko kuhusu jambo hili la mtakatifu. Maandiko yanatuambia mtakatifu ni Baba, ni Mungu Baba. Mungu Baba anarejelewa kwamba kama mtakatifu. Twende katika kitabu cha Zaburi. Shika sasa maandiko tuweze kwenda katika hoja hii, tuithibitishe katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ni 99. Kitabu cha Zaburi 99 mstari wa 5, tasoma mstari wa 9 na mstari wa 3. Zaburi 99 mstari wa 5, maandiko yanasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujudieni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Maandiko yanasema Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Zaburi 99 nimesoma fungu la 5. Tusome hiyo hiyo Zaburi 99 fungu la 9. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujudieni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Bwana Mungu wetu, maandiko yanasema ndiye mtakatifu. Zaburi hiyo 99 mstari wake wa 3. Zaburi 99 mstari wa 3 anasema, na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiwe mtakatifu. Anasema na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanatueleza kwamba Mungu ndiye mtakatifu. Kitabu ni cha Samueli. Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2. Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2, neno la Mungu linasema, ni Samueli wa kwanza, samahani, sio Samueli wa pili. Samueli wa kwanza rafiki. Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Maandiko yanasema hakuna mtakatifu kama Bwana, yani kama Yehova.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 6:20. Samueli wa kwanza 6 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, nao watu wa Bethi Shemethi wakasema, ni nani awezaye kusimama mbele ya Bwana huyu Mungu mtakatifu? Ni nani awezaye kusimama mbele za Bwana huyu Mungu mtakatifu? Kwa hiyo maandiko yanatueleza kwamba Mungu ni mtakatifu. Katika kitabu cha Isaya 57:15. Kitabu cha Isaya 57 mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na roho, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Kwa hiyo maandiko hapa yanatueleza wazi kwamba yeye aliye juu akae milele ni mtakatifu, jina lake anaitwa mtakatifu. Kitabu ni cha Habakuki, Habakuki 1 mstari wake ni wa 2. Kitabu ni cha Habakuki, Habakuki 1 mstari wake ni wa 2. Twende pale rafiki. Kitabu ni cha Habakuki, Habakuki 1 mstari wa 12. Habakuki 1 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Ee Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele? Ni wa milele. Bwana ni mtakatifu na ni wa milele. Kwa hiyo maandiko yanatueleza wazi kwamba Bwana ni mtakatifu. Kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wake ni wa 2. Mambo ya Walawi 19 mstari wake ni wa 2. Twende pale rafiki. Mambo ya Walawi 19 mstari wake ni wa 2. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa hiyo maandiko hayo yote niliyoyasoma ni maandiko yanayomrejelea Mungu Baba kama mtakatifu. Yanamrejelea Mungu Baba kama mtakatifu. Tuweze kumalizia na andiko hili kisha twende kwa Kristo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 fungu la 48. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wake ni wa 48. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 5 mstari wake ni wa 48. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 5:48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa maandiko yanasema Baba wa mbinguni ni mkamilifu, yani ni mtakatifu. Maana mtakatifu ni mkamilifu asiye na dhambi, na sisi tutakuwa wakamilifu. Kwa hiyo Baba ni mtakatifu. Kwa hiyo Baba ni mtakatifu. Lakini pia maandiko yanatueleza Mwana naye Kristo ni mtakatifu. Twende kwa Kristo. Maandiko pia yanasema mtakatifu ni Kristo. Maandiko yanasema mtakatifu ni Baba, na maandiko pia yanasema mtakatifu ni Kristo. Hebu tukasome maandiko haya kama kuthibitisha kwamba mtakatifu pia ni Kristo. Kitabu ni cha Matendo, Matendo 3 mstari wake ni wa 14. Kitabu ni cha Matendo, Matendo 3 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema katika Matendo 3 mstari wake ni wa 14, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Hapa wanaambiwa Waisraeli walimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, wakataka wapewe muuaji. Kwa hiyo Yesu, maandiko yanasema ni mtakatifu.
Kitabu cha Matendo, Matendo 4 mstari wake ni wa 27. Matendo 4 mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Samahani, hilo fungu nililosoma sio Matendo, nilikuwa nasoma Yohana. Matendo 4:27. Matendo 4:27 anasema hivi. Matendo 4:27 anasema hivi: maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Juu ya mtumishi mtakatifu wako Yesu uliyemtia mafuta. Kwa hiyo Yesu anaitwa mtumishi mtakatifu wa Mungu. Kitabu ni cha Matendo 4 fungu lake ni la 30. Hapo hapo Matendo 4 mstari wake ni wa 30. Neno la Mungu linasema, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Kwa hiyo maandiko yanamuita Yesu ni mtakatifu. Naweza kuona kwamba hata mapepo yalikuwa yakitambua kwamba Yesu ni mtakatifu. Marko 1:25. Kitabu ni cha Marko, Marko 1:25. Mapepo nayo yaliweza kumtambua Yesu Kristo ni mtakatifu. Kitabu cha Marko 1 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasema, na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa chako mtoke. Hapa pepo linamwambia Yesu, na kutambua umtakatifu wa Mungu. Yesu anamwambia fumba kinywa chako na umtoke mtu huyu. Luka, kitabu ni cha Luka 4:34. Kitabu ni cha Luka, Luka 4:34. Neno la Mungu linasema, akasema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani? U mtakatifu wa Mungu. Hapa tunaona tena pepo linamwambia Yesu ni mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo mapepo, yani malaika walioasi, walioanguka na Ibilisi, wanatambua Yesu ni mtakatifu. Na sio hao tu, hata wanafunzi wake wanatambua kwamba Yesu ni mtakatifu. Kitabu ni cha Yohana 6:69. Kitabu ni cha Yohana 6:69. Kasome hapo rafiki, Yohana 6:69. Neno la Mungu linasemaje? Katika Yohana 6 mstari wake ni wa 69, neno la Mungu linasema, nasi tumesadiki tena tumejua ya kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Hao wanafunzi wanamwambia Yesu, tumesadiki na tumejua kwamba na wewe ni mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, hata na sisi tunapaswa kusadiki na kufahamu Yesu Kristo ni mtakatifu wa Mungu. Sasa sikiliza, maandiko yanatuambia Baba ni mtakatifu na maandiko yanatuambia mwanadamu, na yanatuambia Kristo naye ni mtakatifu. Sasa wanadamu wengine wote wanaitwa watakatifu kwa kupewa utakatifu wa Kristo. Walio watakatifu wenye utakatifu wa hali ya juu ni wawili tu, Baba na Mwana. Na sisi tunakuwaje watakatifu? Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30. Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30. Neno la Mungu linasema, bali kwa yeye ninyi nanyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Maandiko yanasema Kristo Yesu amefanywa kwetu, moja, hekima inayotoka kwa Mungu; mbili, haki; tatu, utakatifu. Kwa hiyo utakatifu wa mtu yeyote ni wa Kristo. Huwezi kuwa mtakatifu bila Kristo. Kwa Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu na Kristo naye ni mtakatifu wa Mungu. Wengine wote tunakuwa watakatifu kwa kupewa utakatifu wa Kristo, na sisi utakatifu wetu ni Kristo. Maandiko yanasema Mungu amemfanya Yesu kwetu utakatifu. Kwa hiyo hayupo atakayekuwa mtakatifu bila Kristo. Na Kristo anathibitisha katika Yohana 14 mstari wake ni wa 6, Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo utaweza kuona kama tulivyoona hili neno Roho Mtakatifu, hili neno Roho Mtakatifu, yani Holy Spirit, ni neno linalowahusisha wote Baba na Mwana. Nimekuchambulia neno Roho. Neno Roho linarejelewa kama Baba, linarejelewa kama Mwana. Yaani Baba ni Roho na Kristo ni Roho. Kwa hiyo neno Roho linarejelewa kama Baba, linarejelewa kama Kristo. Kwa hiyo Kristo ni Roho na Baba ni Roho. Alafu neno Mtakatifu, neno Mtakatifu linarejelewa kama Baba na linarejelewa kama Kristo. Baba ni mtakatifu na Kristo naye ni mtakatifu. Hivyo Baba ni Roho Mtakatifu na Mwana ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndiyo tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja, ni Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo tunasema Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Ana maandiko hayo yanafunua kwa uwazi sana rafiki. Hebu endelea kuyafuatilia mambo haya uweze kuona jinsi yalivyo wazi. Kwa hiyo Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Hivyo Roho Mtakatifu ni Roho mmoja wa milele. Alijigawanya, alijinakilisha. Yaani Roho mmoja wa milele alijinakilisha mara mbili. Sasa Roho mmoja wa milele alijinakilisha mara mbili. Sehemu ya kwanza ya Roho mmoja wa milele ndiyo tunayoirejelea kama Mungu Baba, na sehemu nyingine ya Roho mmoja wa milele ndiyo tunairejelea kama Kristo. Na ni kwa sababu hiyo na ni kwa namna hiyo Kristo hana mwanzo kama vile Baba asivyo na mwanzo. Kristo ni Mungu katika hali zote kama vile Baba alivyo Mungu katika hali zote. Ndiyo katika ile Yohana Injili 1 mstari wake ni wa kwanza kwenda wa 3, neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Yaani wanashiriki Roho mmoja wa milele. Roho mmoja wa milele, Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu, nikukaribishe katika vipindi vinavyofuata, tutaendelea kuyafafanua mambo haya. Katika siku ya leo tumeweza kuthibitisha katika maandiko kwamba Baba na Mwana ni Roho mmoja wa milele. Basi Mungu awabariki, ni wakaribisheni katika kipindi kitakachofuata. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa neema na upendo wako mkuu wa ajabu. Endelea kutufundisha na kutuelekeza siri hizi, tukapate kufahamu mapenzi yako na tukapate kufahamu mambo haya, maana kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na kumjua mwanao Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele. Tupe ufahamu sahihi juu ya uungu, jifunue kwetu, maana bila mafunuo yako hatuwezi kukuelewa. Naomba kwa ajili ya mtazamaji, endelea kumsaidia anapofuatilia vipindi hivi, endelea kufunua mambo haya katika akili zake, maana ni wewe pekee ndiye unaweza kuyafafanua. Nami Baba, zidi kunifundisha na akili kwamba sikuelewi vyema, na bila ufunuo wako ndipo nitaweza na kwa ufunuo wako ndipo pekee nitaweza kukuelewa. Basi tuelekeze kwako wote, tupe mafunuo ya kuhusu wewe. Twaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.